Upewe renji pia upewe na mwanamke mzuri, uache mziki.
Una shida. Ah, I say bwana mimi lenji.
E bwana, sisi hatuna noma nao. Je, wao wana noma na sisi? Ni kukaribisha kwenye Overtime. Mimi naitwa Wizi wa Watu, Rais wa Nyacho, au sio? Kikubwa ni kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Niko na Rider. Rider, nakuaje?
Ah, fresh sana mzee.
Wanasemaje jiji la Dar es Salaam Tanzania?
Ah, bwana kule joto tu.
Eh?
Yeah, tuko fresh sana.
Utofauti sasa wa Dar es Salaam Tanzania na huku kwetu mikoani Tanzania ukoje?
Ndio. Ah, kwanza kule mishemishe nyingi sana.
Mm.
Na kule kila kitu kinauzika, tukisema biashara kwamba kwa mfano kama Arusha huwezi ukauza maji ya baridi kwa sababu kuna baridi sana, lakini Dar es Salaam utauza kwa sababu kuna joto sana.
Okay. Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni tofauti ya Dar es Salaam na mikoa mingine.
Vipi kuhusu relationship ya pale mjini na hizi relationship za sisi huku kwetu sasa? Eh?
Au relation ya
Ya tuseme mahusiano ya kimapenzi kama unavyoona Hamisa Mobetto, Aziz Ki, yaani yale mapenzi ya kimtown town eh?
okay, kwa da relationship kwa da kwanza da uwe na title.
Na eh, eh, okay.
Ukishakuwa na jina, of course ukiwa ni mzee wa Totos, I say hata Mobeto nani, yani kwako itakuwa kawaida sana na Hamisa Mobeto sijui nani, kwa sababu ukishakuwa na title mzee, kila mtu anakufuata wewe.
Eh, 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 eh. Okay.
Yeah,
Lakini kabla hatujachimbana zaidi, je, tutafute majina au tutafute pesa kwanza ili tupate kile ambacho tutakuwa tuna kilafu?
yeah. Ukisha tafuta jina kwanza, pesa zinakujaga zenyewe.
Eh. Ah, okay.
Ya, ukiwa na jina kwa mfano kama mwigizaji na una title, of course ni rahisi sana kupata pesa.
Eh. Mm. Ah.
Yeah,
E bwana, noma sana. E bwana Rider, tuanzie sasa kwenye chimbuko lako la mziki. Yeah.
yeah.
Umeanza kuimba ukiwa na umri gani?
Mi nimeanza kuimba mziki nikiwa na miaka 14 sikosei, yeah, lakini
14. Kipindi hicho uko wapi sasa kipindi hicho?
kipindi hicho nadhani niko shule bado Dar es Salaam, maana mimi ni mzaliwa wa Mbeya, ila nimesoma Dar es Salaam na nimekulia Dar es Salaam.
Ah. Okay.
Yeah, ila Mbeya ndo nyumbani yani.
Ah. Okay.
Yeah.
Changamoto gani ambazo unahisi kutoka hiyo miaka 14 mpaka miaka inavyozidi kusogea, changamoto gani kwenye mziki huwa inakuwa inafanya mtu asiondoke kwa haraka zaidi?
Of course changamoto ni nyingi sana. Mimi mziki rasmi kuingia miguu miwili nimeanza 2019 ndo nikaanza rasmi, na nilikuwa lebo moja inaitwa Zaya Empire ambayo yenyewe ilikuwa na dili na singeli tu, na ndio maana hata unaweza kaona kwamba na singeli ambayo nimefanya na D-Voice.
Mm. 2000. Eh. Ah, okay. Ah. D-Voice huyu sasa hivi yuko WCB.
Yeah. Of course, pamoja na Easyman, yeah.
Ah.
Na producer Good ndo aliweza kuproduce huo mzigo ambaye ametoa ngoma Diamond nitafanyaje.
Eh. Mm. Eh.
Producer Good Master ndo yeye alikuwa producer wetu kipindi hicho ambacho tuko wote lebo ya Zaya.
Okay. Eh. Eh. Okay.
Yeah. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sometimes kipindi naanza, kipindi bado sijawa.
Eh. Tusimame kwanza hapo kwa D-Voice.
Yeah. Yeah.
D-Voice yule wa kwenye Rebo ambayo alikuwepo na mlikuwepo, na huyu D-Voice wa kwenye Rebo, utofauti wake ukoje?
Yeah. Yeah, Wasafi. D-Voice yule mara ya kwanza, yeye D-Voice alikuwa na company kubwa na yule bosi wetu ambaye anaitwa Maxi Mpita.
Mm. Ah, okay. Eh.
Mimi nilikuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa hapo Zaya Empire, ndo akaja Kingstar, akaja huyo Good Master kama producer, na yeye D-Voice yeye ni kama supporter tu alikuwa, yani kama mshikaji wa bosi wetu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndo akasema kwamba kifanyike kitu, tukafanya kazi.
Yeah, okay.
Kwa utofauti wa D-Voice kipindi kile kabla hajawa Wasafi na sasa hivi kwa Wasafi ni mkubwa, kwa sababu kwanza sasa hivi yuko kwenye mikataba mizito na Wasafi, na maana hata nikitaka kufanya naye ngoma tena haitowezekana.
Eh. Eh. Ah, okay.
Yeah. Of course inawezekana kama nikifuata masharti ya lebo yake ambayo iko sasa hivi, ila hakuna urahisi sana kama vile mwanzo kipindi yuko nje ya lebo.
Eh. Eh. Mnaongea nini?
Of course kuongea tunaongea sana na ananishauri vitu vingi.
Ah. Ah, okay.
Yeah, kwa sababu hata mimi pia namshauri vitu vingi kwamba of course Diamond amemwambia kwamba asifanye tu singeli ya mixi, lakini sio tu zuku na singeli, R&B, maana ana sauti.
Eh. Mm. Eh.
Yeah, kwa hiyo tunashauriana vitu vingi.
Kipindi hicho sasa, kipindi hicho D-Voice alishakuwaga na mpenzi kipindi hicho, unajua. Unajua kuna vitu vingine mwanangu ukivijua inakuwa inaleta radha fulani eh. Alishakuwaga na mpenzi kipindi hicho au ndo ile ile?
Nilishawahi kuona interview moja, sijakaa sana na D-Voice, ila tunakutana tu sehemu za bata, ni kama Element ya Masaki Masaki, ya Samaki Samaki.
Eh. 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 Samaki samaki, okay.
Yeah, Nilishawahi kuona interview moja alikuwa na mpenzi wake. Sasa sina uhakika zaidi kama je ni mpenzi wake ama vipi.
Eh. Ah.
Lakini mpenzi hawezi kukosa, japokuwa na umri mdogo sana D-Voice. Ila pia anapenda watoto ya.
E bwana, kibao gani ambacho unakifurahia sana ambacho umekifanya na umefanya na nani na unahisi kibao hicho ni cha kwenda? Mm.
Nyimbo zangu zote nazikubali, ila mziki ambao tofauti niliufanya na nikaufurahia nikaupenda ni hiyo Watoto, ambao ni collabo, niko na D-Voice pamoja na Easyman, nyimbo inaitwa Toto, ni ngoma kali sana.
Yeah, okay. Eh. Ah, okay. Eh. Ah, okay.
Yeah, na naweza kusema ni ngoma ambayo ndio imenitambulisha zaidi kwenye mziki wangu, yeah.
Ah. Okay. Kwa hiyo kimsingi tunaweza tukaingia kule YouTube tukaandika Tune Rider.
Yeah. Yeah, featuring D-Voice, Toto, yeah, na Easyman.
Eh. Eh. Noma sana.
Yeah.
E bwana, kitu gani ambacho unazingatia zaidi kwenye muziki wako?
Kwanza mashairi pia, cha kwanza kabisa ni uandishi.
Mm. Uandishi, okay?
Yeah.
Mm.
Cha pili melody.
Eh.
Melody ndo kila kitu katika mziki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nazingatia sana uandishi na melody na maadili. Maana mimi ni msanii ambaye nishajiunga BASATA.
Eh.
Kwa hiyo hata kule huwa tunaambiwa kwamba katika uandishi wenu zingatieni sana maadili ya Kitanzania.
Ah. Mm. Ah, okay.
Yeah.
Mziki gani unaupendelea zaidi? Zuku, Singeli, Bongo Flava au ikoje hiyo? Maana sijazingatiaga sana.
Mimi nafanya kila aina ya mziki. Ila mziki ambao naupenda sana mimi ni naweza kusema masebene haya.
Ah, okay. Eh. Ah, Masebene.
Yeah, sebene.
Ah.
Napenda sana mziki wa sebene, yeah.
Hivi sebene inaimbwaje?
Sebene kama ungekuja mjini kimwana, wewe kimwana, fatana na mimi kimwana, wewe kimwana.
Eh.
Hivyo yani ila kurusha mikono juu hivi.
Ah. Eh.
Ndo hizo ndo sebene.
Hatari. Ah, ndo zinaitwa sebene.
Au ile we mwana wewe mwana, wanajeuli sana, ulichokifata hukupata.
Ah.
Yeah.
Na, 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 na. Eh bwana, ni noma sana.
Yeah.
Kumbe tunaweza tukaingia humo eh.
Hatari sana. Yeah.
Eh bwana, ngoja tumalizane kwenye no and yes, lakini leo tutasema hapana na ndio. Eh bwana, swali la kwanza.
Yeah.
Sio eh?
Ndio.
Swali la kwanza.
Ndio.
Kwenye maisha yako kusajiliwa Wasafi ulipo shilingi 200,000.
No. No.
Eh?
No. Nasema no kwa sababu msanii kama mimi na feature zangu mwenyewe, na kusajiliwa, sio kila msanii anapenda kusajiliwa Wasafi au Kings Music.
Mm. Mm. Eh.
Hata mimi naweza nikawa na lebo kama Wasafi au naweza nikawa na lebo kama ya Kings Music.
Eh. Eh.
Sio kila mtu ana ndoto ya kwenda kwenye lebo fulani. Wengine sisi tuna ndoto za kufungua lebo zetu.
Mm. Okay.
Kwa mfano mimi nina ndoto ya kufungua lebo yangu niite Coco Master.
Okay.
Yeah, na ndio maana kila nyimbo yangu utasikia Coco Masters, Coco Masters. Maana Coco Master hiyo ni jina tu ambalo ni idea tuseme ya lebo ambayo mimi mwenyewe ndo nimeicreate.
Coco Master hiyo imetokea wapi? Eh. Ah, okay.
Yeah. Nataka baadaye iwe kubwa tuseme hata zaidi ya Wasafi, hata Kings.
Eh.
Yeah.
Okay. Upewe range pia upewe na mwanamke mzuri. Uache mziki.
Una shida. Ah, I say bwana mimi lenji. Hapana, rudia kwanza, umesema nipewe lenji.
Sawa, upewe range na mwanamke mzuri au na uache mziki.
Yeah.
Je, utaacha mziki upewe hivyo vitu au hivyo vitu utavikataa ili upate hivyo vitu?
Ah, okay. Sikuelewa kwa mara kwanza ulivyomaanisha.
Ehe.
Yaani nipewe lenji au mwanamke mzuri niache mziki.
Eh.
Sitovikubali, sitopokea.
Eh.
Bora nifanye mziki, nisiwe na lenji, nisiwe na mwanamke.
Lakini bora ufanye mziki.
Lakini bora nifanye mziki kwa sababu kwanza siwezi kujizuia ni kutokufanya mziki yani. Yaani zile feelings ambazo ninazo.
Okay. Eh.
Yeah.
Okay. Sasa swali lingine ni kwamba sio ukaishi Marekani.
Yeah. Yeah.
Ukaishi Marekani na upewe nyumba, upewe maisha yako yote ambayo unayataka wewe, lakini usikumbuke familia, ndugu, jamaa na marafiki, ukaishi maisha yako.
Yeah. Kwangu mimi kidogo itakuwa ngumu.
Mm.
Of course kila kijana wa Afrika ana ndoto ya kwenda Marekani kwa sababu ni sehemu ambayo iko tofauti sana, ina maendeleo na ina vitu vingi, kuna fursa nyingi.
Eh. Eh. Eh.
Lakini kusema atokee mtu anipeleke Marekani, anipe kila kitu, ni sahau ndugu zangu, Hapana, siwezi.
Eh. Eh. Mm. Hawezi.
Ah, siwezi.
Kuna kichupa nimeona kuna Tin White mle kama kivideo video ikoje?
Ah, ile ndo nyimbo yangu mpya ya Pesa Fimbo, ni video mpya.
Mm.
Yeah.
Inaitwa Pesa Fimbo.
Inaitwa Pesa Fimbo, ya. Yeah, ndo joint yangu mpya.
Okay. Ah.
Yeah.
Tin White amefanya nini mle?
Tin White tulimweka kipengele cha kuchekesha. Yaani yeye ndo alikuwa kama mtu ambaye anaenda kunionyesha mimi nifumanie kwenye fumanizi.
Ah, okay.
Yeah, ndo akanishika mkono nikaenda kufumania.
Eh.
Kwa hiyo tulimchezesha kwenye comedy.
Mm.
Yeah.
Okay. Tunawaambiaje sasa vijana ili waondoke kuhusu mziki? Mziki unahitaji promotion au unahitaji nini?
Cha kwanza mziki unahitaji pesa.
Eh.
Sio kama zamani ilivyokuwa kwamba mtu ana kipaji tu, unaimba tu, anakuja mtu anatokea anakusupport na nini anakupeleka studio.
Mm. Mm.
Hiyo ni kizamani sana.
Eh.
Siku hizi mtu mpaka utoe ngoma zako 3 4 5, uite hata nyimbo moja ndo mtu anaona kwamba yes, hapa nikiweka hela yangu inaweza ikarudi.
Eh.
Tofauti sana na zamani yani.
Okay.
Ya kwa hiyo nachoweza kuwashauri wasanii wenzangu tupambane. Tusitegemee sana kushikwa mkono. Kushikwa mkono ipo.
Mm.
Fanya mziki wako utaonekana tu. Kama wewe ni mnyama mtu atakuchukua, atakusaidia hivyo yani, na tusaidiane yani wasanii.
Mm. Eh. Mm. Okay.
Yeah.
Unaufahamu mziki na pia umekuwa mzoefu kwenye mziki miaka 14 mpaka sasa hivi sio mchezo bro.
Yeah.
Natamani kujua ndoa ya Nandy na Billnass
Yeah.
haijaleta gumzo sana kwenye mziki wao au haijashusha mziki wao. Tunarudi kwa Diamond na Zuchu.
Yeah.
Je, unahisi ndoa ikiwepo hakuna kitu ambacho kitashuka?
Hapana. Lakini naweza nikasema kwamba kuhusu ndoa au ni maamuzi yao wenyewe.
Eh. Eh.
Kushuka kimziki, kupanda kimziki ni msanii mwenyewe utakavyojiweka.
Eh.
Ukisema kwamba okay, mimi sasa niko kwenye mapenzi, tuseme kama Vanessa ni mfano mzuri sana Vanessa Mdee, kwamba yeye alisema kwamba mimi naacha mziki, nataka niwe mama.
Eh.
Na tukaona kabisa jamaa Mnyamwezi Lotimi ameshikilia dada yetu ni shemeji yetu.
Eh, okay. Eh.
So kwa mimi ninavyoona, sio wote watataka wawe kama Vanessa kwamba okay, mimi naacha mziki, niko kwenye ndoa.
Mm.
Unaweza kuwa kwenye ndoa lakini pia bado ukafanya mziki fresh tu.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna ile wanakwambia ya watu wakishajua mpenzi wako, maana yake kuna mashabiki utawakosa kwa sababu una mpenzi. Yaani Rider, unaweza ukawa una mpenzi ukakosa wapenzi wengine kwa sababu ya kuwa na mpenzi.
Yeah.
Is right? Hivi hiyo ikoje?
Hiyo pia ipo. Naweza kusema kwa upande mwingine ipo, lakini sio kila mtu anaweza akawa na same point of view kama hiyo unayozungumzia wewe sasa.
Eh. Eh. Eh.
Yeah, yani kila mtu anakuwa na fikra zake katika hilo.
Eh.
Yeah. Lakini hizo zipo pia.
Ah, okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, watu ambao wanakutazama kupitia Ambwene Media.
Bwana, mimi nawaambia kwamba nawapenda sana. Tune Rider, mtoto wa mama Kihangaiko, na ngoma kali na nina collaboration ambazo sijaziachia bado, niko na jina yako pia na Baddest na nitaziachia tu very soon. Cha kufanya nyinyi zidi kunisupporti. Ingia YouTube, andika Coco Master TV, subscribe, like, comment, share ngoma. Pesa Fimbo hii hapo, Tin White ndani kaumiza, ngoma kali, umeona chupa la kwenda, tumemtumia Forex yumo, tumeumiza sana. Producer mkali, producer Dupa. Kwa hiyo yani kila kitu ni unyama. So nahitaji sana support yenu, Mtanzania mwenzenu, au sio? Ya hivyo yani.
Mwanangu umetisha sana. E bwana, kutoka jiji la Dar es Salaam Tanzania, amekuja kufanya interview Chunya, lakini pia atajifunza na namna ya kufanya interview kwenye mambo ya maduara, mambo ya mazabu.
Unyama sana.
E bwana, ni noma sana. Mimi nikwambia hatuna noma na wewe pia. Ambwene Cargo yupo kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye unahitaji kusafirisha mzigo kutoka bandarini mpaka sehemu ambayo ni safe zaidi. Kumbuka huduma hii ni bei nafuu sana. Mimi naitwa Wizo wa Watu, rais wa madini na watu Nyacho. Ni noma sana. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa anaitwa Rasina.